Let's come back to politics now. And proponents of the Pesa Mashinani campaign yesterday pitched camp in Kakamega County as they continue to drum up support for the referendum. KTN's Francis Ontomwa reports from Kakamega.
The Pesa Mashinani troops landed here in Malava sub-county to spread the referendum gospel. And they arrived with all manner of style to push the signature collection campaign that has lately gathered momentum. The chair of Governors' Council, Isaac Ruto, captaining a team on a mission. Yellows and oranges blending quite well, overtly defying party leaning.
Niendelee kusukuma hawa ama mimi nitishwe? Niendelee kabisa. Na ndugu Oparanya, mumetupatia ruhusa, wacha tutawasukuma mpaka walete
Viwanda, na hii hatuwezi kufanya kama pesa zetu zinapakia Nairobi. Ndio kwa sababu nimeamua mimi kama gavana wenu niungane na wenzangu tuitishe mwito wa pesa mashinani.
Light showers disrupted the Malava meeting for quite some time, but this was not going to dampen spirits here.
Hapa tukaona msitu hapa. Huu msitu unasimamiwa na national government kule Nairobi. Naulize watu wa Malava, mnataka kaunti isimamie msitu wenu ama isimamiwe na kule Nairobi? Si nini kaunti?
Hakuna njia ambayo pesa italetwa chini isipokuwa ni pesa sikuje through counties, sifike kwa mashinani na isaidie wananchi wale wanyonge ambao wameteseka.
It is no letting go for the county chiefs, who have increasingly made their intentions clear, despite pressure from government to drop the bid.
Nitatembea kila mahali mpaka Uhuru asikie watu wa Kakamega wanataka pesa.
Governors supporting the referendum have time and again reiterated that they will pursue a parallel vote to that of Okoa Kenya, captained by CORD leader Raila Odinga, all on the pretext that theirs was a completely different cause on increasing county funds, one that could not be swayed by the politics of CORD. Francis Ontomwa, KTN, Malava.